Nyumbani kwake ni hapa karibu. Aliaga dunia. Yeye ndio alinipea hiyo jina na nikapokea, nikasema asante sana. Father, kwanza wacha tuungane na wenzetu kusema pole. Faraja ni za Mwenyezi Mungu. Mama akitoweka ni pigo kubwa. Waswahili husema kwamba ajuae uchungu wa mtoto ni mama, na tena tunaweza ongeza tukasema na ajuae uchungu wa kupoteza mama ni mtoto. Kwa hivyo Father, ingawa yuko na miaka ama umri ambayo ametaja, lakini yeye ni mtoto wa mamake. Kwa hivyo akipoteza mama, kuna huo uchungu ambao Mungu pekee ndio anaofahamu. Kwa hivyo faraja zetu zipokee. Mimi ni rafiki wa Maua pia. Tulikuwa na wazee wenu Jackson Kalweo, pia yule mjumbe Mturia. Tukienda kwa records za bunge ile inaitwa Hansard, hawa viongozi, alafu Linturi akaongezeka, hauwezi ukapata mswada ambao hawajataja miraa kwa rekodi yao. Hansard walitetea ukulima wa miraa mpaka sisi ambao hatukufahamu ni nini tukakuja kufahamu. Walikuwa wanatetea masilahi ya wale. Hata mimi hapa nimewahi kwenda kule chini, ile pahali wanafanya sorting out ya miraa pale chini. And mumetaja maneno ambayo tukienda mbele ni lazima serikali ya Kenya, na mna wataalamu. Kuna kijana mmoja ambaye alipatikana kule JKUAT, Jomo Kenyatta University College, akiwa na utafiti ambao anatumia miraa kutengeneza hata yogurt, kutengeneza mambo tofauti kupitia kwa miraa. Kwa hivyo kama ile bilioni walisema imetoka kusaidia wakulima, ikiwekwa kwa value addition vile serikali ambayo ya Kenya Kwanza itakuja, wakulima wa miraa hawataangamia na hawatapata tabu. Kwa hivyo tunaomba tu mtuangalie vizuri kama Kenya Kwanza tulikuja pamoja, ANC, Amani, National Congress tunasema uchumi bora na pesa mfukoni. Ford Kenya wanasema wanataka usawa na haki katika biashara zetu, na Mheshimiwa Deputy President naye anasema anataka anzie kule mashinani, akija juu anasema bottom up. Kwa hivyo tukaona hakuna haja ya kutembea njia tofauti, tuje pamoja haraka, tushirikiane. Wakenya wanaumia, tupate ushindi kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 10 tuanze kuunda serikali ya Kenya Kwanza. Tuwahudumie Wakenya na tudumishe amani, tuhakikishe kuna usawa katika taifa letu. Kwa hivyo Father na waumini, mimi sijui mambo ya Biblia sana, lakini ni Mkristo. Hapo nakubali Hasla ananishinda kwa hiyo maneno. Lakini I know at least somewhere there is something katika kitabu cha Psalm, I think Psalm 119, hapo there is the famous cornerstone. Ile ilikataliwa cornerstone kama hii, ambayo baadaye ndio iliweka msingi wa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu ikasimama. Can we pray that Kenya Kwanza becomes the cornerstone that will bring Kenyans from the difficult position they are in, ili maisha yao iinuliwe and Kenya becomes a better place.
Kwa hivyo nitamalizia hapo, nisiende sana kwa sababu as I said, I'm not very strong in quoting the Bible. Mimi ni Mkweka, Friends, a Christian as well. But now let me call the senator aendelee kutoka hapo. Thank you, Senator.